Karibu mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani, mwezi ulo na neema katujalia wetu manani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil mursalin habibina wa shafi'i dhunubina wa qa'id masiratina alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fi ardina bi Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi mahkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika lamina ash-shahidin wash-shakirin. Bidayatan uhayyikum bi tahiyyati al-islam ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ama kwa hakika leo ni siku adhimu kabisa, hususan katika alamu al-islamia, katika ulimwengu wa dini ya Kiislamu. Kwanza kabisa kuwa ni siku ya Lailatul Qadr inatosha kwa Waislamu usiku huu kwao wakautambua kuwa ni usiku mtukufu na wakaukeshea kwa ibada. Ibada yoyote na ambayo itakayokuwa chache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu anaifanya maradufu. Hata ikashushwa sura ikiwa inasifia usiku huu mtukufu ambao unahesabika kuwa ni usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndanimo alishusha Qur'an tukufu. Lakini pia katika usiku huu wale wafuasi wa madhhabu ya Shia Ithnai Asharia wana msiba mkubwa sana kwa dharba aliyoipata Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nimetanguliza aya tukufu inayopatikana katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwaambia Waislamu hususan waumini kwa kama wangetoka kutoka katika kila kikundi, lingetoka pote fulani, wakaenda sehemu fulani wakasoma, kisha wakaja wakawafundisha ndugu zao, huenda ndugu zao wakahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyatafaqahu fi din, hao watakaotoka katika kikundi fulani waende sehemu fulani wakajifunza elimu, lakini wajifunze vyema elimu hiyo. Kisha wakirudi katika kaumu yao, watu hawa watafanya kazi ya kuwaonya ndugu zao. Ndugu zangu Waislamu, hakuna msiba mkubwa uliokuwa katika kipindi cha Amirul Mu'minina kama ujinga. Na msiba huu ndio ambao mpaka sasa hivi bado unawaendesha Waislamu. Na ujinga huo hata kama utakuwa unapigiwa debe na serikali mbalimbali kwa kutokomezwa, hawatakuwa wanaenda sawa, kwa sababu wanaenda tofauti na alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema liyatafaqahu fi din, wakasome vyema. Wakasome vyema nini? Wakasome vyema dini. Ukitazama masaibu yaliyompata Amirul Mu'minin alayhi afdhalus salatu wassalam yalikuwa yanatoka kwa masahaba ambao wao upeo wao wa kufikiria ulikuwa ni finyu sana.
Mambo haukuwa ni upeo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka kila Muislamu aliyekuwa katika jamii fulani awe na upeo huo, na ndio maana wakafikia hatua ya kuyafanya walioyafanya. Tazama katika vita vya Siffin, walimwambia Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam asimamishe vita. Kwa sababu gani? Muawiya anataka ahukumiwe na Qur'ani. Amirul Mu'minin akawa yupo katika hali tata, sababu walimwekea hata mapanga, wakamtisha, wakamwambia kama hautosimamisha vita sisi tutakuua wewe. Kwa kauli ya Khawarij, Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam akasimamisha vita. Baada ya vita, hawa hawa ndio ambao waliomwita Amirul Mu'minin kuwa ni kafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikubali tahkimi na Muawiya. Walikosa nini? Walikosa upeo wa kutafakari, walikosa upeo wa kutambua mambo waliokuwa wakiyasema yalikuwa ni tofauti na ambayo yaliyokuwa sahihi mbele ya Uislamu. Mara kwanza ndio ambao wanaomtuhumu Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam kuwasimamishe vita, lakini baadaye wanasema kuwa wewe ni kafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulisimamisha vita. Walidhani kuwa katika kusimamisha vita kulikuwa na maslaha katika Uislamu, lakini upeo wao ulikuwa mfinyu. Amirul Mu'minin akawaambia vita haisimami, wao wakapinga. Nini? Kwa sababu upeo wa dini waliokuwa nayo watu hawa sio upeo ambao uliofika katika daraja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kila Muislamu aifikie. Anatuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anatutaka kwamba sisi katika kikundi fulani tutoke, watoke watu waende wakasome, watu hao wanaosoma waje wawafundishe watu na ambao hawajasoma, kisha wawe na elimu. Tazama, anakutana Abdurrahman ibn Muljim na wenzake watatu, wapo katika Kaaba, wanapeana ahadi, wanazungumza kunako makhalifa wanaoongoza sasa hivi. Wanasema katika watu wabaya kabisa ni Muawiya, Ali ibn Abi Talib na Amr ibn As. Anasema hawa inabidi tuwaangamize. Wakapeana ahadi ya kwamba hawa inabidi tuwaangamize tarehe 19 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalu salatu wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika kadhia ya makhawarij na ambao waliokuwa akiwapiga vita, baadaye aliwaambia masahaba zake, la taktuluna alkhawarij, msije mkapigana na khawarij, msipigane nao tena, msiwaue. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema laisa man talaba alhaqa fa akhtaahu kaman talaba albatila fa adrakahu, hafanani mtu ambaye alikuwa anaitafuta haki akaikosa akaenda katika batili na yule ambaye alikuwa anatafuta batili kisha akaipata. Upeo wa makhawarij, mmoja wao ni huyu ambaye aliyemuua Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam, ulikuwa ni mfinyu katika kutambua mambo ya dini. Wenyewe walikuwa wanadhani kuwa wako katika haki, ile hali walikuwa katika batili. Hapa ndipo ambapo Muislamu anakuja na kugundua kwa ni jinsi gani inavyobidi kuwa wakati wote awe anaitambua dini yake zaidi ya anavyokitambua kitu chochote. Wanawe na watoto wake na familia yake, hata ukoo wawe wanaitambua dini kuliko wanavyotambua vitu vingine, sababu dini mtu anavyoitambua vizuri ndiyo ambayo itakayokuwa imempeleka sehemu sahihi. Na kama dini hatoitambua vilivyo, basi aminifika kabisa huyu Muislamu ni rahisi kutoka katika njia iliyokuwa sahihi kwenda katika njia isiyokuwa sahihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
siku moja ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu ya mwezi wa Shaaban. Ijumaa ya mwisho amekaa katika mimbari ya mji wa Madina anawahutubia Waislamu kunako ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Anawaambia kuwa hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, akazitaja fadhila nyingi. Amirul Mu'minina Ali alayhi afdalu salatu wassalamu akasimama, kisha akamuuliza Bwana Mtume, wama huwa afdalul a'mal fi, kazi gani iliyokuwa bora katika usiku huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Anasema Bwana Mtume anamwambia Imamu Ali kuwa kuacha madhambi katika mwezi huu mtukufu, katika mwezi huo ni katika jambo bora kabisa. Baada ya kuyasema maneno haya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kulia mbele za watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam analia. Amirul Mu'minin anamuuliza Bwana Mtume, ni kitu gani kilichokupeleka mpaka unalia? Sababu mazuri yaliyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu akiyafanya anapata thawabu na inabidi kwa hivyo afurahi. Ni vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefika hatua katika kuyaeleza matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa analia? Bwana Mtume anamjibu anasema, hakika katika mwezi huu mtukufu wewe ndiye ambaye utakayeuawa kikatili. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wewe utauawa kikatili. Wa kaanni andhuru ilaik, na kama vile mimi ninakuona wakati damu zikiwa zinachuruzika katika uso wako kwa sababu ya kipigo cha aliyekuwa mbaya na muovu kushinda watu wote katika huu ulimwengu. Anayasema maneno haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anawaambia watu katika mji wa Madina mbele ya Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Watu walikuwa wanajua kuwa atakayekuja kumuua Amirul Mu'minin ni ashqal ashqiya. Hakuna muovu katika waovu kama huyo ambaye atakayekuja na kutekeleza suala hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sehemu nyingine anahadithia na kusema kuwa tena huyo atakayefanya jambo hilo atakuwa ni shaqii zaidi ya yule ambaye aliyemuua ngamia wa Nabiyullahi Saleh. Sasa mtu kama huyu ni muovu ambaye anayetajwa mbele za watu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wanamsikia, lakini baadaye walipomuona walikuwa katika upande wa nani? Ibn Muljim na wenzake watatu waliopanga kumuua Muawiya na Umar ibn Asi waliona kuwa wote ni sawa sawa katika daraja ya Uislamu mbele. Yani anamfananisha Muawiya na Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Bwana Mtume anasemaje? Ali ma alhaqi wal haqi ma Ali. Na Muawiya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika haki yake ni kipi alichokisema? Sababu pale mtu anapokuwa anaithibitisha hukumu kwa kufananisha vitu viwili ni pale ambapo vitu hivyo vitakapokuwa vinafanana. Muawiya na Amirul Mu'minina wapi na wapi? Anasema Bwana Mtume, hakika Ali yupo na haki na haki ipo na Ali. Anaenda katika upande ule ambayo haki itakapoenda, na anamili katika upande ambapo huo upande Amirul Mu'minin au haki itaenda. Sasa ni shida ipi na mkasa upi ambao umefikia Waislamu mpaka wakawa katika mazingira ambayo wanamuona aliyekuwa mu'min katika macho yao ni sawa na asiyekuwa mu'min, aliyekuwa shakii katika macho yao ni sawa sawa na asiyekuwa shakii, aliyekuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na asiyekuwa mtukufu. Haya yote yalikuja kwa sababu ya ukosefu wa basira katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawaita watu waende wakatafute elimu na wasitosheke na hiyo tu, Bali waje katika kaumu zao wawafundishe wale wasiojua. Hakika Muislamu atabaki katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kiyama kwa elimu iliyojaa katika moyo wake. Nabiullahi Musa siku moja alikuwa anapita katika sehemu, akamkuta mtu fulani amenyosha mikono juu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki ikapita, anapita tena katika ile sehemu, anamkuta yule mtu bado anamuomba Mwenyezi Mungu, amenyosha mikono juu namna hii. Mwenyezi Mungu akamshushia wahi Nabiullahi Musa, anamwambia mtu huyo mimi sitamkubalia dua zake wala sintomjibu, hata kama ataomba na ulimi wake ukakatika katika kisha ukadondoka chini, ikiwa hataomba kama vile ambapo mimi ninahitaji. Umuhimu wa mtu kuwa anaifahamu dini yake, umuhimu wa mtu kuwa anafahamu anachokifanya katika dini ni bora kushinda ibada. Wanasema yule alim anayejua ni kitu gani anachokifanya, anasali rakaa mbili ni bora kuliko rakaa nyingi zinazosaliwa na mtu ambaye ni jahil, hajui ni kitu gani anachokifanya. Sasa ujinga huu uliwaenea watu wale ambao waliokuwa wanaitwa makhawarij. Ilifikia huo ujinga ukawapelekea mpaka wakafanya jambo ambalo Waislamu liliwaweka katika tabu kuanzia kipindi kile mpaka sasa katika huu ulimwengu. Nalo si lingine isipokuwa ni hili ambalo Ibn Muljim amelifanya ndani ya usiku huu mtukufu, usiku wa mwezi wa Ramadhani. Wanasema ilivyofika karibia na kipindi hichi, Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalamu alikuwa anajua. Ikawa siku analala kwa Imamu Hassan, siku analala kwa Imamu Husaini, na siku anaenda kwa Ibn Abbas. Inafika ile mwezi 19 usiku kama huo ambao sisi leo tumo katika mwaka wa 40, mwezi 19 ndani ya hii sharafu tuliyokuwa nayo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka wa 40 usiku, Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam anatoka akiwa alikuwa amelala katika nyumba ya Imamu Hassan. Asubuhi anatoka anaelekea msikitini. Wakati huo walishaagana wale ambao ni watatu, mmoja ataenda tamua Muawiya, mwingine ataenda tamua Amr ibn As, na Abdurrahman ibn Muljim akaja hapa katika mji wa Kufa anataka amue Amirul Mu'minin. Asubuhi yupo katika msikiti anamsubiria. Tazama ni jinsi gani nyoyo za watu zilivyokuwa zimeharibika. Tazama ni jinsi gani watu walivyokuwa wamekosa basira katika dini ya Kiislamu. Anayeuliwa ni kiongozi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua kuwa ni khalifa wa Waislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama atauliwa na ataondoka khalifa huyo, hawatopata alimu yoyote Waislamu katika kipindi hiko baada ya yeye. Lakini mtu yupo tayari katika kulifanya jarima kama hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini kuwa kumuua huyu ni sawa sawa na ninajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hali ya juu kabisa ya ujahili waliokuwa wakiishi nayo makhawariji wote katika kipindi kile. Anatoka akiwa katika msikiti wa Al-Kufa, Ibn Muljim, mmoja katika masahaba watukufu kabisa waliokuwa wanacheo, aliwahi katika msikiti anaitwa Hajar. Yupo msikitini katika kipindi kile cha asubuhi, anawaona wale watu wawili, Abdurrahman na alimchukua mwenzake amsaidie katika kufanya jambo lile la kumuua kiongozi wa waumini Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Baada ya kujua kuwa ni kitu gani walichokidhamiria katika ule msikiti, Hijra akatoka, anawaona kuwa hawa wanachotaka kukifanya hakika si kizuri katika dini ya Kiislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kibinadamu.
Anatoka katika msikiti anaenda katika nyumba ya Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalu salatu wassalam, amkhabarishe kuna ilikuwa ni katika usiku ule yatokee. Na kama ingalikuwa si vingine, basi ingalikuwa ni rahisi yule aliyekuwa msikitini na akagundua ni kipi kinachotaka kutendeka, akamfikia Amirul Mu'minin wakakutana, kisha akamkhabarisha na akawa ameongoka na kifo kile. Anatoka katika nyumba yake Amirul Mu'minin anakutana na bata. Wale bata wanamzuia asiende msikitini, wanapiga kelele. Anasema Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam, makelele haya ya hawa wanyama yatafuatwa na makelele ya vilio vya watu. Maneno haya al-Imam al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam yuko ndani anayasikia. Anamwambia Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam, ma hadhihi tira, mbona unajiombea nuksi? Mbona unajitakia mkosi? Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam anamwambia Imam Hasan alayhi salam, lam atir walakinni ashhadu walakinna qalbi yashhadu anni maqtul, wala sijiombei mkosi, lakini mimi ninashuhudia usiku wa leo kuwa lazima nitauawa. Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam anatoka katika nyumba yake, anajua fika kabisa kuwa huu usiku ndio usiku ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia kuwa utauawa na yule shaqii wa mashaqii kabisa. Anaingia msikitini, anakutana na yule muhalifu mkubwa kabisa. Alimkuta amelala, tena amelala kifudifudi. Anamwamsha, anamwambia wakati wa sala umefika. Katika baadhi ya riwaya wanasema hivyo. Tena akaongea naye na akamsalimia vizuri kabisa. Wakati anaongea naye na anamsalimia, alikuwa anajua fika kabisa kuwa huyu ndiye adui wangu. Kitu kikubwa ambacho Waislamu wanapaswa kukitambua hapa ni haya ambayo yaliyokuwa yametendeka, ni haya ambayo yaliyokuwa yamefanywa, ni hiki ambacho Ibn Muljim alikuwa amekikusudia kwa Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Amefika katika sajda, katika sala, wanasema ilikuwa tayari ameshasoma suratul Fatiha, tena akarukuu Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Baada ya kutoka katika rukuu katika ile sala, ameenda katika sijda. Ibn Muljim alikuwa amekaa katika safu ambazo ilikuwa ni karibu kwake kumpata kiongozi wa waumini wakati anasalisha. Ikawa imefika kuwa huu ndio wakati wa kuchukua fursa, wakati wa kutekeleza kile kitendo ambacho kwa kutimia kitendo hiko mbingu na ardhi zililia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kadhia hizi ni katika mambo ambayo hatokamwe yaridhia na ni katika mambo ambayo anayoyachukia. Anachomoa upanga wake na kusogea mbele ya Amirul Mu'minin Ali na alayhi afdalu salatu wassalam, kisha upanga ule anauchomoa katika sehemu iliyokuwa umewekwa na kulenga sawasawa kabisa na alipokuwa Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuonyesha kuwa atakayekuchinja wewe, atakayekukata na panga, panga hilo litapita baina ya sikio na jicho. Na hapo ndipo ambapo Ibn Muljim alipompata Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam katika mihrab wakati anasalisha sala ya asubuhi, akamlenga na upanga wake. Aliunyanyua ule upanga kiasi kwamba baadaye alipoulizwa anasema, Ishtaraituhu bi alfin, huo upanga ambao aliumpiga Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam ameununua kwa dinari 1000. Wasamamtuhu bi alfin, kisha aliutia sumu huo upanga aliotumia katika kumkata Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam kwa dirhamu 1000. Anasema walau qasamtuha baina ahli al-Misri la halakatuhum wa darabtuhu darbatan law qasamtuha ala ahli al-Misri la halakatuhum, na lile pigo ambalo nililompiga huyo Amirul Mu'minina, kama watu wa Misri wote wangegawanywa pigo hilo, basi lingewaangamiza. Tazama ni jinsi gani ule upanga alivyounyosha na alivyoutolea nguvu katika kumpiga kiongozi wa waumini Ali alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia Waislamu siku ya Ghadiri kuwa man kuntu ana maula fa aliyun maula, yeyote ambaye mimi ni kiongozi wake, ama kwa hakika atambue fika kabisa kiongozi wake baada yangu mimi ni Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Haya yote hayakumfaa mtu huyo, haya yote hayakuwa yakifanya kazi katika moyo wake, haya yote hayakuwa ni mambo ambayo yenye kumfaidisha au kumnufaisha. Akalinyanyua panga lake mbele ya Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam, kisha akalikita sawasawa kabisa na kichwa chake, akalipiga pale ambapo alipokuwa amekusudia. Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam kwa ukali na nguvu ya pigo lile alilopigwa na ule upanga ambao ndanimo kulikuwa na sumu kali kabisa, akashindwa kuendeleza sala ile, akashindwa kuendelea na sala, na hapo ndipo alipodondoka. Anakatwa Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalu salatu wassalam na mtu ambaye yeye ni shaqiyun mbele ya Waislamu wote wakiwa wanashuhudia.
Ramadhani mwezi mwema, imeshuka yetu Qur'ani, kitabu kilicho bora tuisomeni Qur'ani.